Tuongee kidogo juu ya neno hasira. Hasira, hakuna mwenyewe hana hasira. Kweli kama mwanadamu banaweza kufanya kitu kenye kinakuuzi ukasirika, lakini wengi wako na maîtrise, hata anasirika anajikausha. Hii ndio inaomba hekima sasa. Lakini wengi katika hasira wanapata hasara na wanaingia kwa madega. Ukikasirika usiseme, juu utasema mbaya. Ukikasirika usikaripie mtoto, utampiga mbaya kupitiliza. Ukikasirika hautapana uamuzi mzuri ikiwa batakuletea maneno ya kuamua. Ukikasirika pia utakuwa na wepesi wa kutaka kuacha vitu mbio mbio na hauyamaliza. Kwa hiyo haifai kukasirika. Na nini inaweza remplacer hasira? Yenye inaweza remplacer hasira ni kuwa mtulivu katika hali ya kujua kuvumilia. Na uvumilivu haupatikani kwa wewe mwenyewe, inatoka kwa Mungu, ndio anakupatishia. Sababu hiyo nayo ni kipaji. Hiki kipaji cha hasira hakiko cha Mungu, lakini dawa yake ni kipaji kutoka kwa Mungu, ni uvumilivu. Ndio maana Mungu alifanya vitu mbalimbali. Dawa ya moto maji, maji inamwangika inatuliza. Na hali nyingine mbalimbali yenyewe iko ndani ya uzima wa mtu. Dawa ya moto ingine katika hali ya kusema ni kimya. Kama unakuwa wa kusema maneno mbalimbali, dawa ya hiyo moto ya makali ni ukimya. Ukimya nao unasema zaidi hata ya kusema. Kweli nitakwambia hasira inaleta hasara, na wengi wametumia hasira wamepata na matatizo na wameacha watu vilema na wao wenyewe wakawa vilema. Wamoja akisirika anageuka anapiga kichwa kukibambazi. Mwana anaumia ni nani? Ni wewe tena. Na nyuma unakunywa ma paracetamol asema kichwa kinauma. Kwa hiyo acha hasira.